Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii kwa idhini yake subhana, nitakuwa na dua ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Yani kimbilio lote sisi wanadamu ni kwake yeye, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiwa na shida yoyote ile, ukiwa na madhila yoyote, mitihani yoyote, mwanadamu cha kwanza inatakiwa ukimbilie kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye kaishaiacha milango yake wazi kwa ajili ya watu wenye kuwa na shida waweze kuomba na kuweza kujibiwa. Yeye Mwenyezi Mungu anajua shida zako hata kabla hujaomba, lakini hawezi kukuondoshea hizo shida zako kwa kuwa tayari ameshaweka utaratibu maalum wa kuweza kumuondoshea mja wake shida zake. Na moja utaratibu wake ni wewe kuinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Tabaraka wa Ta'ala akasema katika kitabu chake kitukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, namna gani wanifikie, namna gani waniombe, waniombe kwa kupiga makelele sana, waniombe kwa sauti ya juu sana, waniombe kwa sauti ya chini sana, waniombe kwa kunong'ona, au wapi waweze kwenda ili waweze kufikisha malalamiko yao. Basi waambie fa inni qarib, mimi nipo karibu yao hao wanadamu, mimi nipo karibu yao hao waja wangu, tena ukaribu ambao wewe huwezi ukadhani ni kwa namna gani upo karibu na Mwenyezi Mungu. Yaani akili yako haiwezi ikatengeneza picha ule ukaribu wako wewe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Yaani kama utadhania Mwenyezi Mungu yupo karibu yako kwa futi moja au kwa nchi moja, basi ni zaidi ya hapo. Na kila utakavyozama kufikiria ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwako, basi ukapata jibu lake kwamba ni kwa namna hii, basi jua kwamba ni zaidi ya hapo. Nasema fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu yao. Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu dua ya mwenye kuomba punde tu anaponiomba. Kwa maana kwamba tayari milango ya Mwenyezi Mungu iko tayari kupokea dua za mja. Lakini pia Mwenyezi Mungu yupo tayari kujibu dua ya mja pindi mja atakapoinua mikono yake na kumwambia subhanahu subhana. Asema falyu'minu bi la'allahum yarshudun. Asema waambie falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Katika jambo hili la dua Mwenyezi Mungu akaweka shuruti mbili katika aya hii. Asema Falyastajibu li waliyuminu bi. Ukiangalia wanazuoni kama Ibn Kathir anasema falyastajibu li, waambie wakukubali wakufuate wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waambie falyastajibu li, waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni sharti la kwanza la kujibiwa dua. Kwanza mkubali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliyuminu bi, na waniamini mimi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Basi kwa masharti haya mawili, la'allahum yarshudun, kwa hakika mtaongoka katika hicho mnachokwenda ukiomba. Sasa kuwa attention katika hilo, rejea, iambie nafsi yako muamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iambie nafsi yako muamini Allah tabaraka wa taala, kisha fuata haya nitakayokuja kuambia. Unachotakiwa ukifanya sasa kwenda kufikisha haja yako baada ya sharti hizo ambazo alizoziweka Allah subhanahu wa taala, utachukua udhu wako vizuri kabisa, yani kama udhu wowote ule unaochukua kwa ajili ya sala zako za faradhi. Kisha baada ya kuchukua ule udhu, utaenda kusali rakaa zako hizo mbili. Rakaa mbili hizi utasoma au utasema au utatamka Suratu al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalin. Kisha ukishamaliza hiyo, utaleta sura yoyote ile ambayo ni rahisi kwako. Utamaliza, utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka kuja kufuata raka ya pili. Raka ya pili tena hiyo utasoma Suratul Fatiha na sura nyingine yoyote ile ambayo ni rahisi kwako, iliyopo karibu kwako na kuweza kuifanya hivyo. Kisha baada ya sala yako utatoa salamu. Baada ya salamu, kaa kitako chako pale pale. Kwanza mdhukuru Allah tabaraka wa taala, msifie Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Sifa za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Kwa namna yote ambayo itakayowezekana kwako kumsifu Mwenyezi Mungu, basi we msifu kwa kiwango kitakachowezekana kwako. Na mwisho mshukuru yeye subhanahu subhana. Kisha baada ya hapo sasa utakuja kusema maneno haya nitakayokuja kuambia. Nasema ya Muhammad, ya Jibrail, o Jibril, Kisha utarudia ya Jibrail, ya Muhammad, Utaita hivyo. Kisha utasema akfini mimma ana fihi fa innakuma kafiyan, ihfadhani biidhnillah fa innakuma hafidhani. Maneno haya utarejea mara 100. Ya Muhammad, ya Jibrail, ya Jibrail, ya Muhammad, akfiyani mimma ana fihi fa innakuma kafiyani ihfadhani biidhnillah fa innakuma hafidhani. Ya Muhammad, ya Jibrail, ya Jibrail, ya Muhammad, akfiyani mimma ana fihi fa innakuma kafiyani ahfadhani biidhnillah fa innakuma hafidhani, mara 100. Baada ya kuyasema haya maneno mara 100, sema shida yako sasa. Sema shida yako. Shida yako ni nini? Au msaada wako unaotaka upatikane kutoka kwake Allah tabaraka wa taala ni upi? Wallahi tallahi billahi juriba mirara wa saha. Yani utaratibu huu wa sala hii ya rakaa mbili na utaratibu huu niliokupa, hata mimi mwenyewe nimeshaufanyia sana kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, na wallahi mashallah, barakallah, tabarakallah, jallallah, majibu yamepatikana. Siwezi kuwa mchoyo wa fadhila, nami nakufikishia, kaitumie hii, nenda kapate msaada wake subhanahu wa ta'ala. Usianze kuwaza vitu vingine ambavyo vilivyopo nje ya falme yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Usianze kuwaza vitu vingine ambavyo vipo nje ya uungu wake muumba wa mbingu na ardhi. Kamwambie subhana, Na wallahi utaona majibu yake subhanahu subhana. Inshallah, hiyo ilikuwa ni faida yangu mimi kwako, na hii ilikuwa ni nasaha yangu kwako, na hii ilikuwa ni zawadi yangu kwako. Basi na wewe nenda kaitumie, fuata utaratibu kama huo, na maneno hayo kayarudie mara 100, wallahi utaona majibu yake subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia tu nikwambie, mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, ofisi yetu inafanya kazi pia kwa ajili ya kuwafanyia dua watu wa aina mbalimbali, wa rika mbalimbali, kwa shida za aina mbalimbali. Shime alaikum, kaitumia hiyo. La hasha ukasema shekhe, naomba na mimi uniinulie mikono, basi nakukaribisha ofisini kwetu, nyumba ya tiba na dua, na mawasiliano yetu utayapata hapo. Basi inshallah kila kitu kitakaa sawa inshallah. Ni kuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.